Zaidi ya habari.
Mambo yanaendelea kuzidi kuwa mazuri humu ndani ya Diamond Jubilee na ni kwa ajili ya maonyesho ya TIMEXPO 2023. Pembeni yangu ninaye afisa wa uwekezaji, ndivyo eh?
Yes, ndio.
Sawa, jitambulishe jina lako kamili na cheo chako.
Asante, mimi naitwa Nestori Ernest Kisima, ni afisa wa TIC, kituo cha uwekezaji au kwa kirefu Tanzania Investment Center.
Ni nini hasa Tanzania Investment Center mnahusika nacho ili mtazamaji kama alikuwa afahamu aweze kufahamu hilo?
Na nashukuru, Tanzania Investment Center ni wakala wa serikali ambaye anafanya kazi chini ya ofisi ya Rais, Wizara ya Mipango na Uwekezaji.
Sawa, nimeona pia mna banda hapa ndani ya Diamond Jubilee. Ni kitu gani ambacho mwenye viwanda anatakiwa afahamu ili aweze kuwa mmoja kati ya watu ambao wamejisajili?
Nashukuru, kweli tunalo banda kama ulivyoona pale, na banda letu linatoa elimu kwa wawekezaji walioko na watarajiwa. Kwa mwekezaji mahitaji ya mwekezaji kuwekeza, kuna mambo fulani yanahitajika kwa maana ya nyaraka. Atahitaji kuwa na kwanza awe ni kampuni, sio mtu binafsi. Kwa hiyo atakuwa na nyaraka za usajili wa kampuni kwa maana ya cheti cha BRELA pamoja na mkataba wa kuanzisha kampuni yani MEMAT. Lakini pia atahitajika kuonesha uwezo wa kifedha alionao, na atahitajika kati ya mengine pia kutoa wazo lake la mradi ambalo litachanganuliwa na atapewa cheti cha mwekezaji. Lakini kwa njia rahisi kabisa anaweza akatembelea tovuti yetu ambayo ile ataona taratibu zote zimeainishwa pale pamoja na linki ya kujisajili.
Basi sawa, elimu yote tutaipata huko. Swala la mwisho kabisa, naomba uniambie ni kipi kimekuvutia sana katika maonyesho haya ya TIMEXPO?
Kwa kweli kilichonivutia namba moja ni kupata fursa ya kuwafikia watu wengi. Kama unavyojua TIC imeshiriki kama panelist, kwa hiyo tumeweza kutoa ujumbe wetu, lakini pia nimekutana na wataalamu mbalimbali ndani ya serikali na nje. Kwa hivyo nimevutiwa kwa mambo hayo, lakini pia na namna nzuri ya organization ya mabanda yako masafi, yako neat. Na pia media coverage ni nzuri.
Sawa, ni ndo wamefanya organization nzima na coverage tunafanya in point. Karibu sana.
Asante sana na karibuni TIC.
Asante, tutatembelea banda lake.